Mama bwana, leo nimeona nikuite kwambia kitu kimoja.
Niambie mwanangu.
Sasa mama, lile swala nimelifanyia kazi. Nimefanyia kazi, nilienda kumuuliza rafiki yangu.
Rafiki yako.
Kwamba bwana, mimi nataka nioe, vipi unaonaje?
Wewe usinitanie unajua.
Kweli nakwambia mama.
Yaani wewe usiniletee habari zako.
Amna mama, anakutania bwana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri hata ile dua ambayo ya kumrehemu mama, kumwombea mama, Mwenyezi Mungu kapokea na mama atakuwa moyo wake kidogo huko alipolala. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, moyo wake utakuwa umeridhika. Mchumba nimepata. Yule ninayemtaka mimi.
Sawa.
Jambo lako ulilolisema kwangu ni jambo jema sana, lakini linataka subira na linataka muda. Unasikia? Kweli hilo unazungumza lipo, linawezekana, lakini na muda mwingi sana kuchukulia hatua moja baada ya nyingine, kwani hawa watu wapo kweli, lakini anatakiwa utaratibu wa kulifuatilia. Unaelewa?
Nakusikia mzee wangu.
Lakini sasa wewe unatakiwa kwamba kwanza ulione hili kama lina ukweli na lina upeo ambao unataka kufanya uwe sahihi kwako.
Sasa
Mimi nina mpwa wangu na ni mtu ambaye anaweza kukufaa, na tena ni mtu mzuri tu, hana shida aina yoyote,
basi mimi nitashukuru sana mzee wangu kwa sababu unajua nyumba inataka watu wawili. Sasa unapokuwa unaishi nayo peke yako, hata mtu wa kushauriana naye huna.
lakini uwe mkweli na uhakika.
Na ana vigezo vyote vile ambavyo mara wewe mimi nakujua.
Ya leo nimefurahi. Leta utamu mwanangu.
Yuko vizuri sana. Ila siku ikifika nitakuja nitamtambulisha kwako, alafu nafikiri wewe ndio utafanya program za kuongea na mzee na nini, mambo mengine yatakaa sawa. Basi dua ipite, ndoa ipite, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Sawa, sasa mimi nataka nimfanyie kazi kwanza. Kabla hujaniambia usiniambie wala nini. Mimi nichunguze familia yake, niangalie kwamba wapoje. Unaona? Hapo kama sisi wamenona, subiri basi sasa mwanangu.
Yaani mama
Sio atuletea mtu wa familia yake ile kona kama kwa kubanika hatuhitaji hapo. Sawa?
sawa mama, na wewe kwa sababu una haki, haina shida, haina shida.
Yaani nimefurahi.
Ila mama ananisifia. Sawa.
Nashukuru mwanangu kwa hilo.
Halo.
Mjomba, nimeitikia wito wako.
Nashukuru sana, nadhani maagizo umeyapata.
Umeeleza na dadako, amekwambia kila kitu. Na ndio maana nikakwambia uje ili nije nikwambie.
Amenieleza.
Mimi nashukuru sana kama mlishapata haya maagizo. Kwa hiyo uliyoambiwa ndio makusudio ambalo la kukuelekeza hapa, kwamba hapa amekuja mtu na kuhitaji uchumba kukuoa wewe.
Lakini mjomba, moyo wangu umeshaingia wasiwasi. Unajua mjomba, si unajua kwa nilikopitia. Mume wa kwanza kaniachia mtoto, mume wa pili kaniachia mtoto. Inafika hatua mjomba, moyo wangu umezila. Naona kama bado nitakutana na wale wale tu.
Mjomba, hao walishapita.
Najua alikuwa anaongea na simu jana usiku saa 6. Alikuwa anaongea na nani? Safi sana. Poa.
Wewe, subiri, subiri kwanza. Nina shida na wewe, hebu njoo huku. Njoo huku, na shida na wewe. Hii unachojishaua nini? Ehe, kwanza nataka nikuulize wewe. Mzima wewe? Nakuuliza wewe mzima? Wewe ni mwanaume gani uliokuwa huna fahamu wala fikra za kufikiria?
Kwani mimi kosa langu nini?
Wewe, kosa lako nini?
Si umeniruhusu mwenyewe, nilikuuliza mimi, umeniruhusu mwenyewe, umeniambia kuwa,
Nisikilize, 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 nisikilize wewe. Kisa tu umenisaidia. Kwa hiyo kukupa namba imekuwa shida.
lakini si uliniambia wewe kuwa.
Hata kama ndo kaa unanipigia simu muda wote mpaka usiku. Eh? Hivi kaa ujifikirie bwana. Hivi wewe ni mtu wa kukaa na kusumbua mimi? Kwanza ufanani na mimi. Tofauti na mimi. Hebu niangalie. Tena kaa ujifikirie vizuri sana. Ole wako. Ole wako kwa mara nyingine. Nipigie hizo simu zako usiku. Tena nakurudia tena nakueleza tena kwa mara nyingine. Mimi sio type yako. Jaribu tena. Shenzi wewe.
Sasa hivi wewe nimempata mtu kaja kwangu mimi, mimi nitabeba lawama zote kwako wewe. Ili huyo mtu tu uwe naye. Usiwe na wasiwasi. Sababu ni mtu mwema, mtu mwenye dini yake, mwenye busara zake, ni mtu ambaye anaelewa jambo. Na ndio maana mpaka mimi nimemkubalia kwamba huyo mtu yuko sawa sawa.
Nitashukuru kama inakuwa hivyo, kwa sababu hilo ni jambo la heri. Na mimi si kwamba sipendi mjomba, ndoa naitaka tena natamani haswa. Lakini sasa ni mwisho wa siku najifikiria, naona kwamba yani hata jamii inayonizunguka bado itanitupia lawama mimi. Kwa sababu wakiangalia wataanza kuhesabu huyu ni mwanamke vipi, mume wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu atakuwa na matatizo. Kumbe hawajui kilichomo ndani yake ni kitu gani.